Amatsuka baba. Amen. Kwa hivyo tutaanza pale, watasema tu jina, wale ambao wanaita Amatsuka ba, alafu kuna watoto wake we. Sawa? Sikie, kwa sababu hao wote wametoka Bunyore. Kwa hivyo ni ndugu zangu na dada zangu. Sasa tuanze na huyu. Na wataimba.
Wahubiri na waombolezi wote nawasalimia kwa jina la Yesu. Habari zenu? Kwa majina naitwa Jeta Mwakala Tito.
Hamjambo wote, nasema asante kuja kutusaidia kwa hii ibada ya baba. Mi naitwa Obed Raphael Oluboi.
Madhabahu ya kanisa letu la PAG, kwaya, waombolezaji wote na wasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mtoto wa Baba Jethro, na Baba Jethro tumekuwa naye kwa muda. Nilikuwa namuita Akala, jina la baba babu, na alikuwa anasema hivi, watoto wangu wote tuungane, tuwe kitu kimoja. So tunapotoka hapa tufuate mambo yenye baba alisema, tuwe kitu kimoja. Ni asante. Humphrey Otinga Christopher.
Bwana asifiwe. Ise bananganga John Temia Olubui, mwana wa Christopher Olonda Papa Jethro.
Na wasalimu wote ambao wamewacha.
Obwali bakambi bamakhuwa malayi, bosi family nende abacheni bosi abakosie bweyangu bwabwe khwicha ano, mura mweule muliango ma sinze ndakhareba mubwinji na masayo mukhusayile ifwe basikaye obwa mulala wefwe aboye khube nende obwambani khube banyala okhulomba kata nefwe nafasi yefwe elafwanekho singa litukhu lino lya Papa Jethro lino. Embo ise bananga Reuben Abwasi Christopher.
Abekhalie libukana lya papa wefwe Jethro Amatsuka nende bosi bechele khukoma khumasika kano, ndakhabasesya mulira lya Yesu. Mulembe bosi, mulembe khandi Mwami Yesu yechomibwe. Ise nase nokhukasia oluyali khulwa obukhonyi bwa mulerere ango ano, sikila ifwe fwenyene sikhwakhanyalile tawe, lakini sikila chimbabasi chomwami Nyasaye chinjie mwinywe mamulola mwiche khukhonya amasika kano, khumukasile oluyali Nyasaye abe ninenywe namukhonyekho khandi abandi. Maise khulira nangwanga mbu David Amang'alia, ambaye alikuwa ndugu ya Kristo, I mean Jethro, andi yetu akafuata, na sasa baba yetu huyo amefuata. Sasa wenye wamebaki tunawaombea angalau Mungu awasitiri, waongeze masiku, tuendelee kuwategemea, kwa sababu tukibaki peke yetu labda tutashindwa. Na tunaomba mtusaidie kwa maombi, ndiposa tukue na nguvu angalau tuweze kujikwamua kwa hili lindi la balaa ambalo limetusakama kwa sasa. Mbarikiwe na hayo.
Please, please. Jina na neno mbili tu, kwa sababu mnaona nyinyi ni wengi.
Jina tu.
Asante. Mimi nashukuru Mungu kwa wakati huu. Nasema Mungu ni mwema kwa vile ametenga siku hii kuwa vile imekuwa namna hii. Mimi huko Bunyore naishi na Machuka Jethro, ni baba yangu, nampenda. Lakini kile nasema tu hatulii baba vile baba amesema, baba mwenzake amesema hapa. Tunasema asante Mungu kwa kutupa baba, amenipa madada, amenipa mandugu na wote nashukuru jina la Mungu lihimidiwe, lipewe sifa. Asante, asante. Thank you. Jina ni Charles Atemi, mtoto wa Tito Mukabe ambaye ni mgonjwa huko nyumbani, na alisema pole kwa familia. Mungu aiweke roho ya baba mahali pema ambapo amemwandalia. Ni hayo tu. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni James Andalo Kwanzui, nikiwa mtoto wa huku na nimekuwa chairman wa familia hii tangu baba anguke. Mungu awabariki sana.
Madhabahu na Mama Naomi na waombolezaji wote na marafiki wa baba na mama, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru Mungu kwa wakati huu ambao ametuandalia siku ya leo. Tunamuinua, tunamtukuza. Mimi naitwa Trufena Sime Nimbe mwana wa Tito Mkawe. Alafu Mama Naomi, Mama Raila Boe, pole. Unajua hali ambao wako ndani.
Praise God. Praise God again. Lira lyanje ni Mariamu Tito Mkasibwe.
Kanisa yetu ya PAG na wenye wamekuja kuomboleza na sisi. Hamjambo? Jambo tena. Mimi kwa majina naitwa Joyce Boge, Nauma akiwa mama yangu, dada yake alikuwa mkubwa na yeye mdogo, na mwenye amelala ni baba mkwe wangu. Barikiwe.
Kanisa letu la PAG na waombolezaji wote ambao mmewacha kazi zenu kukuja kutusaidia mazishi ya harusi ya mwenzetu leo. Bwana Yesu asifiwe. Mirembe wosi. Mimi kwa majina ni Mchungaji Grace Kiai. Huyu Kiai ndiye anafuata Naomi, na ndiposa nimesema nafasi yangu hakuna, wacha nisimame hata pia niongee, because he has been a hero to our family. God bless you.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Edna Tito.
Mlembe mia. Mlembe te. Kwa majina naitwa Christine Nyambura, mtoto wa Ayu.
Hi. Hi. Kwa majina naitwa Tabitha Otieno.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Ruth Kabole. Sisi tumekuwa na mzee karibu sana. Barikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Monica Ambasa, mtoto wa Amos.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina mimi ni Marceline Mmoja, mtoto wa Amos. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Rebecca Mangaria Christopher.
Yesu asifiwe. Elena. Bwana asifiwe.
Amen.
Selina Awinja. Kwa hivyo madhabahu ambayo imesimamia mazishi ya baba, marafiki, familia yetu ambayo ni kubwa, tunataka tumshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Afume Yesu. Afume Yesu. Mimi ni mtoto wa Christopher Temia ambaye ni third born kwa hii familia kubwa yenye mnaona, na mimi naitwa Evelyn Atemia, ninaishi hapa Bungoma County, na nashukuru Mungu kwa maisha ambayo ametujalia tukaishi na baba. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Jerusa Omuka, nikiwa mtoto Omuka.
Madhabahu na waombolezaji wote, Bwana asifiwe. Majina ni Gilbert Awinja, nikiwa kijana wa Moses Awinja.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Peter Omuka, mtoto wa Harrison Omuka.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi namshukuru Mungu kwa maisha yenye alipatia mzee. Tumeishi naye Bunyore kwa hali mzuri. Mahali ya ugonjwa yake mimi ndio nilikuwa naelezea mandugu zangu kama amepata shida. Naomba maombi. Kwa majina ni Ronald Mkave Tito.
Kanisa kwa ujumla na msalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo mara tena. Waombolezaji hamjambo? Kwa majina mimi naitwa Evans Kiai kutoka Mautuma. Baba ndio anapata mama Naomi, mkaweze kubarikiwa. Ila tu tunahitaji maombi kwa hii boma, mbarikiwe.
Kanisa andalizi na waombolezaji kijumla, Bwana sifiwe. Majina yangu ni Michael Wafula Kimungui na nimesimama hapa kwa kumwakilisha ndugu yangu Daniel Samson Olubaa ambaye kwa wakati huu yuko Marekani kwa ajili ya shughuli za kimaisha, ambaye amezaliwa na mzee wetu Jethro Amatsuka Kala pamoja na mama Mary Nafula Kimungui. Kwa hivyo nyumbani ni kule Lwakhakha Boda. Poleni sana kwa ajili ya kumpoteza baba mzazi. Asanteni.
Yesu ni mwema na kila wakati. Jamii ya boma hili, kanisa takatifu la Andalizi, maharusi wote mliofika kushuhudia sherehe hii, shukrani kwenu.
Ndugu yangu, na wataongea, watachukua tu dakika 5 5 5. Hawa mnaona, hata mwingine iko pale.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko na wake zetu hapa. Tafadhali kujeni hapa tumalize kabisa. Kuja kuja. Wake zetu wale wanatupikia ugali, wanapikia Temi na Robert. Tafadhali. Kujeni, kujeni tafadhali tumalize malize. Hata hao ni watoto wa Jethro ama? Si ndio hiyo?
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi namrudishia Mwenyezi Mungu shukurani, amenilinda, amenipigania, niko mzima, nasema na asante. Niko majina naitwa Violet Juma. Bwanangu ni marehemu aliaga. Baba, mimi nilioleka kwa hii boma mwaka wa 90 na nikapata baba bado yuko. Tumekaa na yeye vizuri. Mimi alikuwa anaita Mama Safi. Akiniona nikiokota takataka anasema, Mama Safi, unafanya vizuri. Baba alikuwa na heshima, hakuna siku amenitukana, tumeishi na yeye vizuri. Nasema yote ni asante. Na hii ilikuwa mpango ya Mungu, siku yake ilikuwa imefika. Mimi namuombea tu safari njema, Mungu amuongoze. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Wenye wamekuja kusaidia matanga ya baba na msalimu wote. Bwana asifiwe. Mimi kwa majina anaitwa Adelaide Odinga. Mzee wangu ni first born wa baba. Mimi ni mkubwa kwa hii boma. Baba yangu alikuwa baba mzuri, akitoka Kunyore lazima akuje anisalamie. Yeye ndiye alikuwa alifanya nikajua hii ukoo haijui mambo ya ukwe. Akikuja penye umekaa ndiye atakaa. Sababu nilikuwa mama alikuwa akiniambia hapa sisi hatuna ukwe, nasema hapana, mpaka nitasikia kwa baba. Sasa ile baba alikuja akaniambia sisi hatuna ukwe, ndio nikasema haya sawa. Anakusalamia, anakuambia mmepika nini? Mlanga njala. Ndio, oh baba, wacha niende nipike. Nesendina meno ta of course manenge sawa, ikiwa nitapika. Sasa baba alikuwa mzuri, alifanya hata nikasahau kama baba alikufa. Kwa najua tu huyu ndiye baba mzazi, tena ndiye baba. Sasa mimi namuombea aende salama mahali pema pazuri na mbarikiwe.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele.
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nguvu ya kusimama kwa umati huu siku ya leo. Hakika kama sio maombi yenu nilikuwa ninatingizika zaidi, lakini nawashukuru kwa kunitia nguvu mpaka siku hii ya leo. Kama sijaenda kwa mengi, niko na watu wangu hapa, niko na mama mkwe wangu hapa. Tafadhali msimame, mwite msese holibuka nayo msahuru.
Tuko na nafasi ya wakwe wanaitwa Wasaku ama nani? Ulete mjazo wewe. Tumewaweka kwa program.
Pia nina mume wangu ambapo kwa saa hii bado hajafika, lakini ningependa nimpe nafasi hii asalimie umati. Tafadhali mtamuita wakati atafika.
Sawa.
Mimi langu kwa huyu baba yangu, baba yangu alinipenda, baba yangu alinipenda sana. Mimi nikisimama hapa, mimi ndio msichana mkubwa kwa nyumba ndogo. Niko na ndugu yangu ambaye ananifuata, lakini kwa saa hii hakuwezewa kufika. Na nafikiri wengine mmeelewa mahali alipo. Baba nilikuwa nikitoka kwangu nikienda kumtembelea Bunyore. Katika huo umri wake nilikuwa nikimpigia simu, baba, nitakuja kukutembelea kesho. Baba atafagia nyumba, atafanya usafi, mtoto anakuja kunitembelea. Hakika wakati nilikuwa naingia kwa nyumba ya mzee, mzee huwa ukifika anakuambia husae. Baba yangu alikuwa akiniombea na anaombea familia yangu. Hakika baba, nitakumisi. Baba akisha niombea aniambia wewe ni mtoto, ihala nje kutehereho ichai. Nimbola bane papa, ise nini zilango yano oli papa wanje, mimi ndo inafaa niende kwa jikoni. Niambola tawe olo mcheni wanje ihala kutehere ichai. Hakika baba yangu alikuwa ananipikia chai nikienda kumtembelea, ninakunywa. Nikishakunywa hivyo sasa tunaanza story na baba. Baba wakati tuna na umbarikiwe na uzao wako. Baba alikuwa anajua mimi ndo nilikuwa najali maisha yake zaidi. Baba yangu ndiye akule huko nyumbani, ni mimi. Yakupilanga isimu mwanange ndi nzara. Baba nilikuwa namnunulia kila kitu nampelekea. Wakati baba amekuwa mgonjwa, simu ya namwambia baba utapona. Ama saa ingine nimwambie baba nikupeleke hospitali. Papa anje anga yetu kulindine yambola, kulingana na hii umri wangu siendi hospitali. Ukienda hospitali hawa madaktari huwa wanaangalia miaka yako, watakudunga shindani utakufa. Mimi siendi hospitali. Hakika nilikuwa napembeleza baba yangu, nilichukua.